Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, ni wakati mwingine tena nipo maeneo ya Ifakara Kilombero, huku nimemfuata Charles kutokea huku ambako namna moja ama nyingine nilitoka Temeke jijini Dar es Salaam na nilimfuata Swahibu Ramadhani, anajiita Jagwa Poa ambaye ataenda kubananga dhidi ya Charles kutokea huku Ifakara, na kwa namna moja ama nyingine nipo huku ikiwa ni mwendelezo tu kukuletea yale yote ambayo yanajiri kutokea kwenye jimu ama maeneo mbalimbali ambayo yanapandisha mabondia wao kwenye pambano kubwa kabisa la hatukimbii hatuogopi. Charles, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uhakika sana Tumemsikia hapo Swahibu Ramadhani kwa anajinasibu kwa vile vile anaenda kubeba kisasi cha wanatemeke.
Uhakika mwingi sana sana.
Kwanza hili unalipokeaje?
Mimi namkaribisha. Namkaribisha kwa sababu yeye kasema ni kisasi, basi mimi nitaendeleza chuki. Nitaendeleza chuki Temeke.
Mtazamaji, umesikia hapa anadai kwamba Swahibu kama anakuja na kisasi ataendeleza chuki dhidi ya wanatemeke. Kwanza maandalizi yapoje? Licha tumefika huku Kilombero tunaona mvua mvua, hii haikupi shida?
Hainipi shida kwa sababu ndo tushazoea kipindi kama hichi mvua kwa ajili ya maandalizi ya mipunga nini. Tunajua huku ndo wali wali unapotokea mchele.
Wali kambale.
Wali kambale huko.
Sio? Vipi sasa umemwandalia mpinzani wako chakula kitamu?
Tena ni wakati sahihi maana samaki ni wengi sana. Kuna ngogo, kuna nani. Kwa hiyo nimemwandalia vitu vingi sana. Niseme kitu kimoja, Swahibu simfahamu ila ndo baada ya kukiwa naye maana nimemuona, lakini ni bondia ambaye kwangu ni wa kawaida sana. Niseme kitu kimoja, Swahibu hajakutana bondia aina kama mimi. Na hakika yeye ananijua mimi simfahamu yeye. Na pia nimemsikia anaitwa Jagwa Po, na sisi ndo tunamiliki mbuga ya Mikumi. Kwa hiyo watu kama Jagwa Po hao wamekimbia mbugani, wanaishi Temeke, wanakula chipsi, mikate. Mimi nitaenda kumrudisha akaishi kwenye Mikumi, aendelee kuishi maisha yake ya.
Mikumi. Lakini anadai amekutana na mifupa migumu. Sasa kifupa chako wewe yani anaona kawaida tu.
Sasa sijajua mifupa migumu ni ipi, kwa sababu mfupa mgumu kuna mtu anajiita mfupa mgumu, mfupa wa sokwe, lakini alishindwa. Sawa, mimi huwaga sipendagi kuongea sana. Mimi wananiita Triple C wa lingi. Yaani mimi ni balaa kwenye lingi. Yeye mwenyewe anajua mimi nampokea yeye anavyokuja na Yaani mimi ninalaza afu mimi na yaani mimi sijui nizungumze, mimi nakupiga piga na kubonda bonda mpaka unaacha.
Chama fulani.
Yaani au mpaka unaninongoneza mwenyewe bana nipunguzie. Ndio nipo hivyo. Yaani Temeke Mbagala anajua.
Kwa jirani yake alikunongoneza siku zile.
Aliomba po. Aliomba po kwa sababu mpaka raundi 8 tukacheza raundi 6, maana yake aliomba po. Kwa sababu raundi ya 5 ya 6 mimi ndo nilikuwa naanza kuonesha vyuma vyangu, alafu game ikaisha raundi ya 6. Kwa hiyo yote kwa yote niseme nisiongee sana. Lingi litafanyaje? Litaongea, mikono biashara.
Sasa kile ambacho umekionyesha last year ya ndo wategemee kile kile mashabiki wa masumbwi hasa kutokea huko Ifakara, ama unakuja na kingine cha ajabu?
Hichi ni kitu kipya. Hii ni surprise. Ni kama nilivyoongea, yeye nimemsikia kaongea kwa anakuja kunipiga KO raundi ya 4. Sikumbuki mimi tangu nianze kucheza professional kama nishawahi kugusa hata chini. Sikumbuki. Sio hapa, sio nje ya nchi, sio wapi, yani sijawahi kugusa chini. Kwa hiyo yeye mpaka nimestuka na anakuja kunipiga KO raundi ya 4. Niseme ni hivi, utarudi kwenye amacha, utaacha pro. Mimi ni hatari. Yani umekutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye tangu ucheze ngumi.
Umemwandalia kipigo cha ajabu.
Yani namwekeza tu kitu kimoja, nitampiga piga, nitambonda bonda, yani mpaka ataacha.
Naona mwili uliokutana nao mwaka jana sio huu. Huu kama umekatika fulani hivi, naona umepania zaidi.
Na hii saizi nimepanda nachezea kilo 61, ile nilichezea kilo 57. Kwa hiyo sasa ndo ananikuta kwenye kitu hapa, nina nguvu, nina balaa. Nimwambie tu ajiandae amalize. Yaani ajiandae aweze kumaliza raundi 8. Hicho ndio kitu ambacho nitachomwambia.
Swahibu Ramadhani, umesikia huko, ujiandae umalize tu na sio kuibuka na ushindi. Basi una lipi la kuambia mashabiki zako kutokea huku Ifakara, Kilombero, kutokea Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, bila kusahau hii game inachezeka live kupitia Azam TV Afrika Mashariki na Afrika bila shaka. Una lipi la kuambia?
Kwanza niwaambie washabiki wangu kikubwa ni support, ambao tunapata wasaa kuja Morogoro tuje kwa wingi, na ambao tunakosa basi tulipie vingamuzi ili tuweze kuangalia Azam TV. Ni kitu kimoja tu, hatukimbii, hatuogopi.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Charles Chilala kutokea huku Kilombero Ifakara, na kwa namna moja ama nyingine ataenda kukanyagana dhidi ya Swahibu Ramadhani. Wadau wa masumbwi ndo wanasema kukanyagana, sio kupigana. Ni siku hiyo ya tarehe 11 Aprili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro. Kama ulivyomsikia Charles Chilala anasema hatukimbii, hatuogopi. Siongee sana, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Boxing Safari, chimbo la machampion.